Magumu yanasumbua sana moyo wangu, niende wapi nikimbilie nikapate amani? Maisha ya shida yanaumiza sana moyo wangu, niende wapi nikimbilie nikapate amani?
Kwa nini uongo? Uongo ni adui ya amani. Tujifunze kusema ukweli.
Amani he, amani he, niambie uko wapi? Amani he, amani he, niambie uko wapi? Kama uko angani, niambie nirukie. Kama uko kwa jirani, niambie nikufuate. Kama uko Amerika, niambie nikufuate. Kama uko ndani yangu, niambie nitulie. Ninalilia amani, amani. Ninatafuta amani, amani. Ninaombea amani, taipata wapi? Moyo usikudanganye, asema utapata amani ukimuua ndugu yako. Moyo usikudanganye, asema utapata amani ukitumia silaha.
Hakuna kifo kinaweza kufurahisha,
Moyo usikudanganye, asema utapata amani ukimuua ndugu yako.
bali kila kifo kinasikitisha.
Moyo usikudanganye, asema utapata amani ukitumia silaha. Amani he, amani he, nauliza uko wapi? Amani he, amani he, niambie uko wapi? Ninalilia amani, amani. Ninatafuta amani, amani. Ninaombea amani, taipata wapi?
Usimdharau ndugu yako, sababu utamuumiza sana. Ni vema umsamehe.
Amani, oh amani, jina la Mungu kwa watu wote. Amani, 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 amani. Tunapokula chakula wote pale mezani, tunaposhiba ndiyo amani kwa sisi wote. Amani, amani, jina la Mungu.
Tuombeane baraka, nayo itatuburudisha, lakini tukiombeana laana, saa itakamata, itatuzika wazima.
Amani. Oh amani, amani, jina la Bwana. Oh amani. Nyumba ya jirani ikiungua, usifurahi, muda kitambo na nyumba yako itakamatwa. Amani, amani, tupendane, tupendane, tusikilizane, ndiyo amani, jina la Mungu amani, amani. Tunapoishi katika chuki wakati wote tunabomoa maendeleo ya sisi wote.
Ukitaka uniime vyote, lakini unipatie heshima ndugu yangu.
Amani, amani, oh amani, oh amani, amani, ni amani, jina la Mungu wetu, amani, amani. Tusahau yaliyopita, amani, tukumbuke maendeleo, furaha, tuelewane, tuelewane, amani, ndiyo amani, ndiyo mapendo, furaha, tuheshimie haki za binadamu, amani, ndiyo amani ya kudumu wa ndugu, tuheshimiane sisi wote, amani, kila mmoja nafasi yake wa ndugu.
Maneno ya watu yasikuvunje moyo na kukutia vidonda, ila maneno yao iwe dawa kwako. Ni wakati wa kurudisha amani sisi kwa sisi.